Fadhila za surati Yasin. Kwa kuwa surati Yasin imepokelewa na fadhila nyingi mno, na baadhi ya wanawachuoni wameandika vitabu maalumu kuitafsiri Yasin, na vitabu hivyo vimejaa fadhila za Yasin. Na kwa kuwa darasa yetu ni ya muda maalum na sio bahthi pana, kwa hivyo nitakuwa kila siku nikinakili tu fadhila moja za surati Yasin. Leo naomba ninakili hadithi iliyozungumzwa ni Ubay ibn Ka'bi. Ubay ibn Ka'bi huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Karibu mwalimu. Ubay ibn Ka'bi huyu anasema, yoyote mwenye kuisoma suratu Yasin yuridu biha wajha Allahi azza wa jal, hana anachokitafuta, anatafuta radhi za Mungu, ghafara Allahu lah, kitu cha kwanza mtu huyo Mwenyezi Mungu msamehe. Mtu anayekaa akasoma surati Yasin, malengo yake anataka radhi za Mungu, Mungu amridhie, mtu huyo kitu cha kwanza husamehewa madhambi yake. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wa u'tiya min al-ajri kaannama qaraa al-Quran 12 marra. Haitaki salawatu hiyo. Na atalipwa malipo kana kwamba amesoma Qur'ani mara 12, 12 marra. Allahu akbar. Anayesoma Qur'an hataki lolote, anataka tu radhi za Mungu. Jambo la kwanza usamehewa madhambi yake, lakini jambo la pili analipwa malipo ya mtu aliyesoma Qur'ani mara 12. Na ndiyo hapa utawapata wenye akili, mashehe wetu, wanawazuoni wetu na watu wetu wenye akili wa kawaida wameing'ang'ania surati Yasin. Ni kwa sababu ya uzito wa surati Yasin. Hadithi ya Kaabi inaendelea, anasema wa ayyuma maridhin quri'at indahu suratu Yasin nazala alayhi biadadi kulli harfin minha ashratu amlakin yaqumuna baina yadayhi sufufan. Allahu akbar. Wayastaghfiruna lah. Na mtu yoyote atakayeisoma surati Yasini kumsomea mgonjwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hushusha kutoka mbinguni kwa idadi ya kila herufi moja ya Yasin. Naomba unisikilize. Kwa idadi ya kila herufi moja ya Yasin, Mungu hushusha malaika 10. Surati Yasin ya herufi ngapi, Sheikh Hamis? Haya, nenda kaihesabu surati Yasin. Ukipata idadi ya herufi zake kama ni 50,000, kwa hiyo kila herufi moja Mungu hushusha malaika 10, ashratu amlak, malaika 10. Malaika wale wakashashuka, wanafanyaje? Wanasimama mbele za yule mgonjwa, Wamejipanga mstari, wamesimama mbele za mgonjwa, wamejipanga mstari sufufan. Wanafanyaje? Wayastaghfiruna la, wanamwambia Mungu msamehe huyu mgonjwa. Wayastaghfiruna la. Si hivyo tu, wayashhaduna qabda. Allahu akbar. Kama yule mgonjwa siku zimekusha kwisha, atakufa karibuni, malaika hawaondoki, wanabakia pale wakishuhudia akitolewa roho. Kwa hiyo unatolewa roho, malaika maelfu kwa idadi ya herufi za surati Yasin wako pale wanashuhudia roho yako inavyotolewa. Na ndiyo hapa Sheikh Miraji ukaona maulama wetu na mashekhe na wazee wetu wakitilia umuhimu wa surati Yasin. Na nakumbuka babu zetu wenyewe walikuwa na vitabu vyao, ha? Amevaa kanzu na kizibao, alafu ana kitabu cha surati Yasin. Akienda mahala kuchukua udhu, anatoa koti lake, udhu ukichanguka anachukua udhu, alafu ndio anachukua kitabu cha Yasin anatembea nacho. Inshallah tutaona mengi kuhusu surati Yasin kwa wale ambao watawafikishwa kuhudhuria kwenye vikao vyangu. Kwa hivyo malaika wale yastaghfiruna la, wanamtakia msamaha. Sio hivyo tu, wayashhaduna qabda, wanashuhudia wakati roho ikitolewa. Hawaishilina hapo malaika wale, wayatbauna jinazata. Allahu akbar.
Salawat.
Allah Muhammad. Wayatbauna jinazata, malaika wale wanashiriki kwenye kusindikiza janaiza lake. Jamani, atuzungumzie kuhusu wali, tunazungumzia mtu wa kawaida ambaye anaumwa, anataka kufa, anasomewa surati Yasin. Malaika wale wanafuata janaiza lako, wanakusindikiza. Ha? Wayusalluna alai. Muda wa salatul jinaza ukifika, as-sala as-sala as-sala, na wale nao wanahudhuria, wanakuswalia. Alafu kinakuja kidudu mtu ambacho hakijasoma, ambacho hakina ilmu, kinatuambia kwa nini Yasin, kwa nini kila siku isomwe Yasin, kwa nini umuhimu wa Yasin? Ni kidudu mtu ambacho hakijasoma. Wayusalluna alaihi, malaika wale hawatosheki na hilo, wayashhaduna dafna. Allahu akbar. Na wanashiriki mazishi pale unapozikwa, wanakuwepo. Hizi ni fadhila chache za surati Yasin. Ubay ibn Ka'bi anasema mwenye kusoma surati Yasin anamtaka Mungu, hataki chochote, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake na anampa malipo kana kwamba amesoma Qur'ani yote mara 12. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na mgonjwa yoyote atakayesomewa surati Yasin, wanashuka kwake yeye kwa idadi ya kila herufi moja malaika 10 wanasimama mbele zake hali ya kujipanga safu, wanamtakia msamaha na wanashuhudia kutolewa roho yake, na wanalifuatilia janaiza lake, Na wanashiriki kwenye kumswalia na wanashiriki mazishi yake. Kwa kuwa muda wetu ni mfupi na kwa kuwa tunataka tutafsiri kila siku aya 5, naomba tukomelee hapa katika upande wa fadhila, ili kesho tutaendelea tena kwa dakika chache na upande vile vile wa fadhila.